Hatimaye ile siku ya kupangwa kwa ratiba ya hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ingali ikikaribia. Tunakumbuka vizuri siku hiyo ni Oktoba 7, itakuwa Jumatatu kuanzia saa 8 mchana kwa saa za Tanzania. Katika muda huo kuanzia saa 8 kutakuwa na upangaji wa ratiba hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Halafu ifikapo saa 9 kwa mujibu wa ratiba ya CAF ni kwamba zoezi hilo litageukia katika upangaji ratiba hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tanzania tunajua tunawakilishwa na timu zetu mbili. Yanga wanatuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu 2024-25, lakini Simba wanatuwakilisha katika kombe la shirikisho barani Afrika. Zote zimeshafuzu katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga baada ya kuwafunga CBE kwa mabao 7-0 katika raundi ya pili wakaingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Simba baada ya kuwafunga kwa matokeo ya jumla ya 3-1 timu ya Al Ahli Tripoli ya Libya nayo ikaingia katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa shauku iliyopo miongoni mwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania, hususan mashabiki wa Simba na Yanga, ni kujua kwamba je, Simba Yanga katika ushiriki wao kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho zitapata alama ngapi, na kwamba zikishapata alama hizo zitakuwa katika nafasi ya ngapi? Hapa majibu yake ni vizuri tukayajua mapema kabla hata kuanza kwa michuano yenyewe. Iko hivi, katika ligi ya mabingwa barani Afrika katika kundi ukishapangiwa wapinzani wako ambao ni watatu, ukichanganya na wewe unakuwa wanne, yule atakayemaliza mkiani kwa maana nafasi ya nne, na hapa na maanisha upande wa Yanga ambayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League, huu upande wa ligi ya mabingwa. Alafu hapa ni Simba. Simba wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, CAF Confederations Cup. Yes, CAF Confederations Cup, wakati Yanga ni CAF Champions League. Sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunakumbushana tu, maana tumeshaelezana mara kadhaa, ni kwamba ukimaliza katika nafasi ya nne unapata pointi 1. Lakini katika kombe la shirikisho ukimaliza nafasi ya nne unapata pointi 0.5. Lakini ukimaliza katika nafasi ya tatu, hii nafasi ya tatu kwa lugha nyingine ni timu ya pili kutoka mkiani, kwa sababu timu zinajipanga nne, ya pili kutoka mkiani ndio tunaita nafasi ya tatu ama ya tatu vile vile, vyovyote tutakavyoitambulisha kama nafasi ya pili kutoka mkiani au ya tatu, ndio hiyo hiyo ya tatu, unapata pointi 2 katika ligi ya mabingwa. Kwenye kombe la shirikisho ukimaliza katika nafasi hiyo ya tatu unapata pointi 1. Yes. Lakini ukimaliza miongoni mwa top 2, timu mbili za juu katika michuano yote, unakuwa umefuzu kwa hatua ya robo finali. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ukiingia hatua hiyo ya robo finali, kwa maana ya kumaliza wa pili ama wa kwanza kwenye kundi, ndio robo finali hiyo unakuwa umefuzu, unapata pointi 3 kwenye ligi ya mabingwa. Kwenye kombe la shirikisho ukifuzu hatua robo finali unapata pointi 2. Halafu ukiingia nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika, nusu finali unapata pointi 4 kwenye ligi ya mabingwa. Kombe la shirikisho nusu finali unapata pointi 3. Lakini ukiingia finali ligi ya mabingwa finali unapata pointi 5 kwenye ligi ya mabingwa. Kwenye kombe la shirikisho finali unapata pointi 4. Ukitoa ubingwa, bingwa ligi ya mabingwa, bingwa anapata pointi 6 kwenye kombe la shirikisho, bingwa anapata pointi 5. Hii ni hatua ya kwanza. Tunakumbushana, tunajua wengi wenu mmeshapata presentations kwenye jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, walau mnafahamu. Nakumbushia tu hapa kwa wale ambao wamesahau. Sasa ukishazipata hizi pointi, kwa sababu ni msimu huu ndio tunauzingatia 24-25, maana yake tutazidisha mara 5 kila pointi ambayo timu itapata. Kama imefikia imeishia nafasi ya 4 utazidisha mara 5. Hata kwa Simba wakifika wakaishia kuwa mkiani, pointi zake tutazidisha mara 5, na wakiishia upande hatua yoyote itakayoishia timu tunazidisha mara 5, mara 5, mara 5, mara 5, mara 5. Vivyo hivyo kwa Simba hapa itakuwa mara 5, mara 5, mara 5, mara 5, mara 5. Kwa aliyesahau mara 5, hii 5 imetoka wapi? Ni kwamba CAF huwa inaangalia performance Ufanisi kwa misimu mitano. Misimu mitano hiyo unaanzia msimu uliopo kurudi nyuma. Msimu uliopo huu ni 24-25. Kwa hiyo timu hatua yote itakayofikia ili kujua inapata pointi ngapi kwa ujumla. Hatua ya kwanza ndio ile nataka kuieleza kwa kuassign points kulingana na hatua. Ya pili, kwa sababu ni msimu huu 24-25, tazidisha mara 5. Ikiwa kwa msimu uliopita timu iliingia hatua ya makundi, alafu pointi ilizopata tutazidisha mara 4. Wa nyuma yake mara 3, wa nyuma yake mara 2, wa nyuma yake wa mwisho ni 2020 2021 ambayo inazidishwa mara 1. Ndio tunapata misimu mitano. Kwa maana 2020 25 mara 5, 23 24 mara 4, 22 23 mara 3, 21 22 mara 2, 20 21 mara 1. Eneo hili pia nimekumbusha kwa sababu tumeshafanya mara kadhaa. Sasa wakati timu ikishapata labda imemaliza nafasi ya 4 Yanga kwenye ligi ya mabingwa, ikimaliza nafasi ya 4 pointi zake zitakuwa hapa 5. Kama ikifuzu kwa hatua robo finali 2 mara 5 itakuwa 10. Ikimaliza nafasi ya 3 kwa maana ya pili kutoka mkiani itakuwa pointi 10. Ikifika hatua ya robo finali kwa maana kwenye kundi lake kumaliza miongoni mwa top 2 itakuwa pointi 15. Ikifika nusu finali 4 mara 5 pointi 20. Finali 5 mara 5 25, 25. Ikiwa bingwa ni 6 mara 5 ambayo ni ngapi? 30. Simba ikimaliza mkiani kwenye kundi lake kombe la shirikisho barani Afrika itavuna pointi 2.5 kwa sababu nusu 0.5 mara 5 ni 2.5. Ikimaliza ya pili kutoka mkiani kama tunavyoona hapa itakuwa pointi 5. Ikimaliza top 2 ya kwanza ama ya pili kwenye kombe la shirikisho itakuwa pointi 10. Ikifika nusu finali, nusu finali ni pointi tumeonyesha hapa ni pointi 3, 3 mara 5 itakuwa 15. Lakini ikifika mpaka hatua ya finali alafu ikakosa ubingwa, finali ni 4 mara 5 ambayo ni 20. Ikitoa ubingwa itakuwa 5 mara 5. 5 mara 5 ni sawa sana 25. Hizi ndio pointi ambazo timu zetu hizi Simba na Yanga zitavuna katika kila hatua kulinganisha na mahala itakapoishia. Lakini ikishafuna hizo pointi sasa tunaongezea na pointi ilizonazo sasa kwa msimu huu wa 24-25 wakati zikiingia katika hatua ya makundi. Hapa sasa tukumbushane vizuri. Kabla ya kuanza kwa michuano hii ya hatua ya makundi, Simba, Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimo katika orodha ya klabu bora barani Afrika kwa sababu zilishafika hatua ya makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika kwa misimu mitano. Ili timu ipate pointi lazima ingie hatua ya makundi ama ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho kwa misimu mitano, walau mara moja imeingia. Ikiingia inavuna pointi. Sasa tunakumbuka vizuri. Tukitaka kujua pointi ambazo Simba wanazo, Yanga wanazo, tutaangalia tu kwa misimu mitano ilivuna vipi pointi kulingana na hatua ilizofikia katika michuano ya CAF ya klabu, ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Lakini msisitizo sasa, kwa taratibu za CAF tunapozungumza misimu mitano tunaanzia msimu uliopo kurudi nyuma. Hapa tunaanzia 24 25, tunarudi nyuma kama nilivyotoka kueleza 24 25, 23 24, 22 23, 21 22, 20 21, misimu mitano inakuwa imekamilika. Ambazo pointi zake sasa pindi timu zitakapomaliza michuano pointi zake hazitatumika katika ratiba za CAF kwa msimu 24 25, bali zinakwenda kutumika 25 26. Ili eneo napenda nirudie kwa sababu watu wengi hapa walifahamu vizuri na linawachanganya. Linawachanganya kwa sababu kwa mfano hivi sasa wakiingia kwenye machimbo yao kutafuta hizi alama watakuta 24 25 Simba ni ya 7 ina pointi 39, Yanga ni ya 13 ina pointi 31, kinara ni Al Ahly ya Misri ina pointi 87. Ndiyo, mko sahihi, lakini hiyo ni kwa msimu kuanzia 23 24 mpaka 2019 2020 ambapo nakamilisha misimu mitano. Pointi zake ndizo zinatumika msimu huu katika upangaji wa ratiba za CAF. Lakini kwa msimu huu hapa tunapozungumza, pointi walizonazo Simba, walizonazo Yanga na klabu nyingine sio hizo unazoziona. Hizo unazoziona ni za msimu ulioishia 23 24, lakini matumizi yake katika upangaji wa ratiba za CAF ndio msimu 24 25. Viwango vya sasa 24 25, matumizi yake itakuwa 25 26. Kwa hiyo ukitaka kujua viwango vya sasa vya Simba, Yanga, Ahly na timu nyingine ambazo zilizoko katika viwango vya ubora vya CAF, chungulia kwenye 25 26 ndio utaona viwango vilivyopo sasa. Tukifika 25 26 itabidi uangalie 26 27 ndio ujue viwango vya 25 26. Ili darasa au eneo hili watu wengi walifahamu, hapa ndo najaribu kusisitiza usichanganyikiwe kwa kuona mbona tunasema Simba wana hizi, Yanga wana hizi, Ahly wana hizi, wakati ukiangalia unaona Simba ni ya 7 ina pointi 39, Yanga ya 13 na pointi 31. Hapana, hizo ni za 2019 mpaka 2023 24 ambazo ndio zinatumika kwa msimu huu katika upangaji wa ratiba za CAF. Lakini za msimu huu wacha nikutajie kama ifuatavyo. Za msimu huu hatua yoyote itakayofikia Simba sasa, ili tujue pointi zake za jumla, tutachukua hizi 28 inazoingia nazo, alafu tutajumlisha hizo pointi ambazo hatua itakuwa imefikia kujua sasa ina alama ngapi. Maana ili upate pointi lazima ufike hatua ya makundi michuano ya CAF ya klabu, hiyo ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Msimu uliopita tunamaanisha 23 24. Je, Simba walifika hatua ya makundi kwenye michuano ya klabu ya CAF? Jibu ndio. Walifika kwenye robo finali, hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, wakatolewa na Al Ahly ya Misri kama tunakumbuka vizuri. Kwa Mkapa Simba alifungwa 1, kule Misri Simba alifungwa 2, jumla 3-0. Kwa hiyo Simba walifika robo finali. Robo finali ni pointi 3. Tumetoka kueleza hapo. Ukifika robo finali kwenye ligi ya mabingwa unapata pointi 3. Simba alishiriki ligi ya mabingwa pointi 3. Sasa kwa sababu ilikuwa ni msimu uliopita ambao ni nyuma, huu msimu huu tulizidisha kwa 5. Msimu wa nyuma 23 24 pointi ambazo timu imepata tunazidisha mara 4. Kwa Simba kwa msimu uliopita 23 24 ilifika robo finali ipata pointi 3 ligi ya mabingwa, tukizidisha mara 4 na kwa 12. Tunajumlisha sasa pointi 3 mara 4 ni pointi 12. Tunajumlisha msimu wa nyuma yake 22 23 Simba ilifika michuano yoyote ya klabu ya CAF hatua ya makundi? Ndio. Simba ilikwenda hadi robo finali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ikatolewa kwa penalti na Wydad Casablanca ya Morocco. Kufika robo finali, tumeshasema robo finali ligi ya mabingwa ni pointi 3. 3 kwa msimu ambao ni 22 23 tunazidisha mara 3 kwa sababu tumeshasema 24 25 mara 5, 23 24 mara 4, 22 23 mara 3. Kwa hiyo Simba ilipata 3 mara 3 9. Halafu tuangalie 21 22, je, Simba ilifika hatua ya makundi? Ndiyo. Ipi? Kombe la shirikisho ikatolewa hatua robo finali na Orlando Pirates Afrika Kusini baada ya kushinda 1-0 Dar es Salaam, ikafungwa 1-0 kule South Africa, matokeo ya jumla 1-1 kwenye penalti Simba ikatolewa. Kwa hiyo ilifika robo finali, ikapata pointi ngapi robo finali? Robo finali kombe la shirikisho, robo finali kombe la shirikisho ni pointi 2. 2 kwa msimu 21 22 tunazidisha mara 2. Kwa hiyo ni pointi 4. Bado hatujakamilisha misimu mitano. Maana tumeanza 1 2 3 4. Msimu wa 5 kurudi nyuma kuanzia sasa ni 2020 21. Simba iliingia hatua ya makundi ya michuano ya klabu ya CAF? Jibu ndio. Ipi? Ligi ya mabingwa ikatolewa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Kwa Mkapa Simba ilishinda 3-0. Mechi walianza kucheza Afrika Kusini, Simba alifungwa 4-0. Matokeo ya jumla 4-3, Simba wakatolewa. Kwa hiyo walishia robo finali. Robo finali kwa msimu 2020 21 ni pointi 3, tunazidisha mara moja kwa sababu ndio msimu wa 5 kurudi nyuma. Tunarudia tena msimu huu 5, nyuma yake 4, nyuma yake 3, nyuma yake 2. 2020 21 ni mara moja. Kwa hiyo ilikuwa ni 3 mara moja. Kwa hiyo tukijumlisha hizi pointi sasa utaona 3 jumlisha 4 7, 7 jumlisha 9 ni 16, 16 jumlisha 12 ni 28. 28, sorry. Kwa sababu msimu huu tunajumlisha 2.5, sasa tunakuta tunapata pointi 30 na nusu ilizonazo sasa Simba, kwa sababu hizi 28 ni kabla tujumlisha 24 25. Tukijumlisha na hii ya msimu huu 24 25 ambayo tayari imefika hatua ya makundi kombe la shirikisho imepata 2.5, ndio maana tunapata 30 na nusu. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa nini pale juu nimeweka 28? Nimeweka 28 kwa sababu hizi ndio Simba imeingia nazo kwa msimu huu 24 25 kwa misimu minne ya nyuma. Kwa msimu huu tayari ina 2.5, lakini hatuchukuli kwamba ina 2.5 mpaka tujue msimu sasa wakishaanza kushiriki kombe la shirikisho hatua ya makundi baada ya ratiba kupangwa, Simba itaishia hatua ipi? Ikiishia hii hatua ya makundi lakini kwenye mkiani mwenye msimamo itapata 2.5. Hizo 2.5 tutajumlisha na 28 ndio tutapata 30.5. Sasa ufafanuzi huo Wacha nikupe kwa Yanga, alafu tutapita kila hatua kwa kila timu. Kama hujaelewa vizuri nisikilize tena. Yanga msimu huu wa 24-25 imeingia na pointi 24. Iliingia nazo vipi? Ni kwa sababu msimu wa 23-24 Yanga ilifika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbuka ilitolewa na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini kwa penalti. Ilivyotolewa maana yake iliishia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa. Robo finali ni pointi 3. 3 kwa msimu wa 23-24 tunazidisha mara 4, 3 mara 4, Yanga ikawa na pointi 12, pointi 12. Lakini tunaangalia tena msimu wa nyuma yake, hapa tunazungumzia sasa 22-23. Yanga ilifika hatua ya makundi michuano ya CAF ya klabu, ndio kombe la shirikisho, ikaenda mpaka fainali. Kufika fainali ikacheza na USM Alger kwa Mkapa, Yanga ikafungwa 2-1. Kule Algeria USM Alger wakakalishwa na Yanga, Yanga wakashinda 1-0. Matokeo ya jumla 2-2, USM Alger wakatoa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini. Kwa hiyo Yanga walifika fainali kombe la shirikisho. Ukifika fainali kombe la shirikisho fainali ni pointi 4. 4 kwa msimu 2022-23 tunazidisha mara 3. 4 mara 3 ni 12. 4 mara 3 ni 12. Haya, msimu wa nyuma yake 21-22, 21-22 Yanga haikuingia makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. 20-21 Yanga haikuingia makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Kwa kote huko ilipata 0-0-0. Pointi ilizonazo Yanga ni 12 za msimu 23-24 na 12 za msimu 22-23. Kwa hiyo Yanga ndio maana tunasema imeingia katika msimu huu ikiwa na pointi 24. Na sasa baada ya kufuzu kwa hatua ya makundi tayari Yanga ina pointi 5 jumlisha 24 ni pointi 29. Kwa nini? Kwa sababu timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, assumptions kama nilivyoelezea kuhusu Simba, tayari zina pointi moja moja. Pointi moja ni kwa timu inayomaliza mkiani, inayomaliza nafasi ya 4. Kwa assumptions, timu zote zilizofuzu hatua ya makundi, timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hivi sasa zimepata pointi moja moja, ambayo kwa sababu ni msimu huu ukizidisha mara 5 zinakuwa na pointi 5. Kwa hiyo Yanga kama itashiriki hatua ya makundi halafu itamaliza mkiani ndio itakuwa na pointi 29, kwa maana 24 ilizo collect katika misimu minne iliyopita, halafu jumlisha pointi 5 ambazo tayari imezipata msimu huu baada ya kuingia hatua ya makundi. Bila shaka umeelewa. Kama hujaelewa tuendelee kufuatana. Je, vipi kuhusu ikimaliza nafasi ya pili kutoka mkiani? Ikimaliza nafasi ya pili kutoka mkiani, kwa maana nafasi ya tatu tumeshasema Yanga itapata pointi 2 mara 5 10. 10 hizi tutajumlisha na 24 ambayo imeingia nazo itakuwa pointi 34. Nadhani sasa umeanza kuelewa kwa nini ile 5 sikuwa nimejumlisha awali, nimechukua tu zile za misimu minne. Msimu huu hivi sasa ina pointi 5, lakini hatuna uhakika Yanga je itakuja kumaliza mkiani ya pili kutoka mkiani, ama itaenda robo ama nusu au fainali au bingwa. Sasa tunapitia kila hatua kuona hatua itakayoishia Yanga katika ligi ya mabingwa baada ya kuingia hatua ya makundi itavuna pointi ngapi, na mtani wake wa jadi Simba ambaye anashiriki kombe la shirikisho katika kila hatua akiishia atavuna pointi ngapi. Tumeona zote zikiishia mkiani kwenye makundi yao ligi ya mabingwa, Yanga mwisho wa siku pointi zake za jumla zitakuwa 29. Simba pointi zake za jumla zitabaki kuwa hizi 30.5, kwa maana 28 jumlisha 2.5 30.5. Yanga 24 aliyoingia nayo jumlisha 5 29. Lakini kwa ikimaliza ya pili kutoka mkiani Yanga 34. Simba ikimaliza ya pili kutoka mkiani itakuwa hii 5 alafu tunajumlisha 28 iliyoingia nayo itakuwa pointi ngapi? 33. Tunaweza tukaona la kumbe kila timu ikimaliza ya pili kutoka mkiani katika ushiriki wake Yanga itakuwa 34, Simba 33. Vipi kuhusu robo finali? Yanga ikifika robo finali ina pointi 15. Hizi 15 hizi tutajumlisha na 24. Tukijumlisha na 24 tutagundua hapa itakuwa pointi 39. Kwa hiyo kumbe Yanga ikiishia tu robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, pointi zake kwa ujumla zitakuwa 15 jumlisha 24 ilizoingia nazo itakuwa pointi 39. Simba je? Simba itakuwa hapo unaona robo finali kombe la shirikisho barani Afrika ni pointi 2, tumeshaeleza mara 5 pointi 10. 10 jumlisha hizi 28 itakuwa pointi 38. Tunaelewana vizuri bila shaka. Je, ikifika nusu finali, Yanga ikifika nusu finali itavuna pointi 20. 20 hizi tunajumlisha na hizi 24, Yanga itakuwa na pointi 44. Simba ikifika hatua hii ya nusu finali Kwenye kombe la shirikisho, nusu fainali kombe la shirikisho itapata pointi 15. 15 hizi tunajumlisha na hizi 28 itakuwa pointi 28 jumlisha 15 38, pointi 43. Vipi ikifika fainali Yanga? Fainali Yanga itavuna pointi 25. 25 hizi tunajumlisha na 24 itakuwa 49. Simba ikifika fainali, fainali hiyo itaifanya kwenye kombe la shirikisho ivune pointi 20. 20 hizi tunajumlisha na 28 ilizoingia nazo itakuwa pointi 48. Vipi ikitoa ubingwa? Yanga ikitoa ubingwa itavuna pointi 30. 30 hizi tunajumlisha na 24 itakuwa 54. Na vipi kuhusu Simba ikitoa ubingwa kombe la shirikisho itavuna pointi 25. 25 hizi tunajumlisha na hizi 28 zitakuwa pointi 53. Kwa hiyo hapa tunaweza kuona katika kila hatua timu zetu hizi mbili zitakazoishia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika au Yanga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, shirikisho ni Simba, hatua yote itakayofikia pointi zishajionyesha wazi. Kama Yanga itaishia hatua ya makundi ikimaliza mkiani, pointi zake jumla zitakuwa 29. Ikitoa ubingwa pointi zake jumla 54. Hapa katikati unaona nusu itakuwa na pointi 44, robo pointi 39, ikimaliza ya pili kutoka mkiani pointi 34. Simba ikitoa ubingwa kombe la shirikisho itakuwa na pointi 53. Ikiishia mkiani kwenye hatua ya makundi itakuwa na pointi ilizonazo sasa ambazo ni 30 na nusu, kwa sababu nasema sasa inazo kwa sababu tayari na uhakika kuhusu hizi ndio inazo kibindoni sasa hivi wakati michuano haijaanza. Ikifika robo finali pointi zake zitakuwa 33. Nusu, ikimaliza ya pili kutoka mkiani pointi itakuwa 33. Robo pointi 38. Nusu itakuwa pointi 43, finali 48 na kadhalika. Nini tunachojifunza? Ni kwamba kumbe Simba wana changamoto, Yanga wana changamoto, kwamba kila mmoja, na hili ni jambo zuri kwa afya ya nchi, washindane ndio, watambiane, kwa sababu tumeshaona ikitokea Yanga na Simba zote zimeishia hatua moja, Yanga inakuwa juu ya Simba kwa pointi moja, kwa sababu kama zote zinaishia robo finali kwa mfano afu zinatolewa robo finali kwenye kombe la shirikisho, Simba itakuwa inajikuta na pointi 38. Robo finali ya ligi ya mabingwa Yanga wakiishia watakuwa na pointi 39. Ili Simba aendelee kuwa juu ya Yanga kama ilivyotokea katika misimu takriban mitano iliyopita, Simba siku zote kimataifa wana pointi nyingi kuliko Yanga kutokana na kufanya vizuri mara kadhaa kabla Yanga hivi karibuni kufanya mabadiliko katika uongozi kwenye muundo wa klabu yao, sasa chini ya Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, bodi ya udhamini ile inayohusisha kina waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, Mama Fatuma Karume, Captain George Mkuchika, Abbas Tarimba Abbas na wengineo. Sasa Yanga hii imebadilika zaidi kutoka ya kutembeza bakuli kwa ajili ya kusaidia shughuli zake za uendeshaji ikiwemo na usajili. Sasa ina uhakika ikipata udhamini wa kutosha kutoka GSM na washirika wengine kama Azam Media na washirika wengineo kibiashara. Yanga ina nguvu sasa, inafanya vizuri katika usajili na imekuwa ikifanya vizuri kutokana na mabadiliko hayo. Simba mnyama kwa kipindi kirefu wakiwa na ushirikiano mzuri kutoka kwa Mo Dewji kupitia kampuni zake za Mohammed Enterprises Limited, inaendelea kufanya vizuri, imeimarika kiukwasi kwa kusajili wachezaji bora na imekuwa ikifanya vizuri kwa misimu kadhaa sasa, ikifika hatua za robo finali kwa kujirudia. Sasa hali hiyo itageuka endapo Simba itakubali kuishia hatua moja na Yanga. Ili iendelee kuwa top Simba kuliko Yanga katika michuano ya kimataifa, itabidi Yanga wawe chini yao katika hatua itakayofikia, kwa sababu wakiwa wote wamemaliza kwenye kiwango sawa, kwa sababu wao wanashiriki kombe la shirikisho, Yanga itazidi Simba kwa pointi moja. Lakini kwa Yanga ili sasa ipindue meza kibabe, kwa kuona kwamba kile walichokuwa wakitambia Simba miaka kadhaa sasa cha kuwa wao wako juu kwa point kimataifa, ni kwa wao kuhakikisha wanafika mbali zaidi kuliko mtani wao wa jadi. Wakimaliza sawa, bado watakuwa wamefanya vizuri, watakuwa wamewazidi pointi moja. Lakini wakiwa wao zaidi kuliko Simba, watakuwa wanazidi kuacha na hivyo kupata nguvu ya kuwatambia. Simba wakifanya zaidi, maana yake watazidi nao kuendelea kutamba kileleni. Hilo ni jambo zuri, ni ushindani wenye afya, uwe na tija, lakini ni vyema timu zote zikaungana mkono, kwa sababu mwisho wa siku pointi zote wanazovuna Yanga, pointi zote wanazovuna Simba zinakwenda katika kapu kuu la ligi kuu Tanzania bara, na hivyo kuiwezesha kuwa ya juu zaidi katika viwango vya ubora miongoni mwa ligi bora barani Afrika. Hivi sasa kwa ufanyaji mzuri wa kwenye michuano hiyo wa Yanga, Simba pamoja na Namungo ambayo ilifika hatua ya makundi kombe la shirikisho mwaka 2021, Tanzania ligi yake hivi sasa ni ya sita kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Misri, Morocco, Algeria, Afrika Kusini na Tunisia.
Kwa hiyo tunafanya vizuri. Kwa hiyo wakati zikishindana zenyewe ili kutambiana, zisisahau wajibu wa kuvuna pointi kwa ajili ya taifa. Uzalendo kwanza, zisaidiane, zifanye vizuri, ikibidi zote zitoe ubingwa. Yes. Kwa kukumbushia, hivi sasa viwango latest ambavyo hata hivyo matumizi yake ni kwa 25-26, havitumiki kwa msimu huu kwa sababu CAF hawezi kuvitumia kwa kuwa bado sio fixed. Michuano kwa msimu huu haijaisha, kwa hiyo huwezi ukajua nani yuko nafasi ya ngapi kwa sababu itabadilika muda wowote wakati michuano ya hatua makundi itakapoanza. Zile zinazoishia mkiani, pointi itakazovuna tumeona haziwezi kulingana na zile ambazo zitakuja kumaliza zikiwa mabingwa ama fainali au nusu fainali au robo fainali. Ndio maana alama za msimu husika CAF huwa hazitumii katika upangaji wake wa ratiba, bali katika msimu unaofuata. Kwa msimu uliopo inatumia viwango vilivyoishia msimu uliopita. Ndio maana kila ukichungulia utaona Simba ya 7 ina pointi 39, Yanga ya 13 ina pointi 31. Lakini uhalisia ni kama ifuatavyo. Ya kwanza hivi sasa ni Al Ahly ya Misri ina pointi 58. Ya pili ni Esperance de Tunis yenye pointi 47. Ya tatu ni Mamelodi ina pointi 42. Halafu ya nne Wydad ina pointi 39, Zamalek ina pointi 34. Baada ya Zamalek kuna CR Belouizdad ina pointi 31. Alafu TP Mazembe yenyewe ina pointi 30.5. Hiyo ni ya saba. Ya nane hivi sasa kwa viwango latest ni Simba. Simba nayo ina pointi 30.5 kama TP Mazembe, lakini TP Mazembe hivi karibuni imepata pointi nyingi zaidi kuliko Simba, ndio maana inaonekana iko juu kuliko Simba. Ya tisa ni RS Berkane yenye pointi 29.5. Ya 10 ni USM Alger nayo ina 29.5. Kwa nini imetangulia Berkane na sio USM Alger? Maelezo ni kama niliyotoa katika Simba na TP Mazembe. Baada ya USM Alger kuna Yanga. Yanga yenyewe ni ya 11 hivi sasa, ina pointi 29 kama ilivyotoka kueleza, pointi 29, 24 tayari imevuna na zile 5 kwa baada ya kuingia ligi ya mabingwa ina pointi 29. Yenyewe ni ya 11. Halafu ya 12 ni Petro Atletico ya Angola. Petro Atletico ya Angola ina pointi 27. Kutoka Petro Atletico ya Angola inayofuatia ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ni ya kule Ivory Coast, yenyewe ina pointi 25.5. Halafu Raja wana pointi 25, ndo wa 14. Ya 15 ni Pyramids ya kule nchini Misri ambayo ina pointi 22. Point to note, Petro Atletico haitaongeza pointi zake. Hivi sasa tumesema na pointi 27, zitabaki hizo hizo, sana sana zitakuja kupungua msimu ujao kwa sababu yenyewe haiko katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wala kombe la shirikisho. Nyingine ambayo pointi zake haziongezeki ni timu ya Wydad Casablanca ya Morocco. Wydad ni ya 4, ina pointi 39, lakini hazitaongezeka kwa sababu haipo katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa wala kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba, Yanga kwenye viwango vya sasa tunavyozungumza as of now, Simba ni ya 8 ina pointi 30.5, Yanga ni ya 11 ina pointi 29. Lakini ni viwango ambavyo hapa narudia mara nyingi sana vinatumika kwa msimu 25-26. Ukichungulia vile vinavyotumiwa na CAF kwa msimu huu, vinaangalia vya msimu ulioishia 23-24, bado utakuta Simba ya 7 ina pointi 39, Yanga ya 13 ina pointi 31. Nadhani tumeelewana vizuri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.